Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Esma ameendelea kufichua mazito kile ambacho kinaendelea kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kuna moja kati ya voice hapa ambayo nitakusogezea. Esma amefunguka mambo mazito kweli kweli. Esma anadai ya kwamba kwa mujibu wa jibu alilojibiwa na Zuhura, Zuchu anadai ya kwamba hawezi kurudi kwa Diamond Platnumz. Ni baada tu ya Diamond Platnumz kumtambulisha Sara kuwa ndiye ex aliyemfanya kuandika wimbo akamwambie. Dunia ilipata taarifa kuwa official Zuchu hajapendezwa na suala hilo kupitia posti ya Esma aliyoandika akimwomba Zuchu kurudisha mabegi yake nyumbani kwa Simba la Masimba. Kupitia mashamshamu, Esma amefunguka kile alichojibiwa na Zuchu kuhusu kurudi kwa Diamond Platnumz. Moja kati ya jibu ambalo Zuhura amelijibu baada ya Esma Platnumz kuendelea kumbembeleza kwamba inapaswa arudi kwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Hebu acha tumsikilize Esma Platnumz anazungumza nini kuhusiana na wifi yake Zuhura.
Inabidi twende tukachukue mabegi kwa sababu mabegi jana yamechukuliwa yote hadi mswaki.
Ah, wewe Esma. Sasa mbona na nini nenda kamwambie zamani?
Nami nimemwambia jamani, tunajua Wazanzibari wana hasira za karibu.
Ndio.
Mzanzibari tu hata akitaniwa mabegi juu. Sasa hivi tumempa jina, tunamwita mabegi juu.
Ndio. Mabegi juu juu.
Mimi nilikuwa sipo bwana.
Ehe.
Ndio nikaambia jamani, ndugu yako ameondoka hapa mabegi juu.
Sasa mama mbona kamruhusu?
Hamna, amemtuliza, amemwambia mwanangu.
Baki. Sasa tufanye kongamano. Saa ngapi nitoke hapa tukamchukue?
Jana nimeandika pale kanaambia siji, nakwambia hata mnipate sirudi.
Wewe nisikilize Esma, nisikilize Esma, saa ngapi tunaenda? Si unajua timbwili letu.
Wewe baadaye jioni jioni. Maanake hapa nilikuwa nataka niende na shoga yake saa hii amekuja hapa mara moja anaumwa.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia twende tukaulishe mabegi nginja nginja.
Ndio. Ehe.
Lakini sasa hivi tunaenda hospitali.
Nendeni hospitali, ukirudi nipigie tukamchukue tuna.
Kwa tukitoka hospitali tunarudi.
Kuna jambo nataka tumuulize hapo kidogo.
Na hiyo.
Esma, kwa hiyo simu za mdogo wako akipiga vipi zinapokelewa?
Atampokeaje na hasira?
Sasa tupokea na hasira, maanake pale jana
Mtu amekasirika.
Meseji anajibu.
nimeandika kanaambia sirudi ng'oo.
Sasa mama kanuna hapo, kasema arudi.
Kasema arudi ng'oo.
Kanaambia sirudi ng'oo.
Esma, nisikilize.
Labda mniue.
We!
Nikamwambia hamna cha kuua wala cha nini, tunakupata na kesa.
Nafikiria umemsikiliza Esma Platnumz na wewe ni miongoni mwa watu ambao wameendelea kufuatilia familia hii, na hiyo ndio ilikuwa voice ya Esma Platnumz akimzungumzia wifi yake baada ya kuondoka kwa kaka yake Diamond Platnumz. Esma anadai ya kwamba kwa sasa wanamuita mabegi juujuu. Yeye ukimkosea kidogo tu mabegi hayo anaenda. Jina lake sasa hivi Zuhura anaitwa Mabegi Juujuu. Sasa hapa mashabiki wameendelea kuandika maoni yao kuhusiana na voice hii ambayo tumetoka kuisikiliza hapo, ambayo inamuhusu Esma Platnumz akizungumza kuhusiana na wifi yake Zuhura kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kudai hatarudi kwa Diamond Platnumz tena. Hii imetokana na baada tu ya Diamond Platnumz kumtambulisha Sara wakamwambie siku ya show mbele ya Kadam Nasi, jambo ambalo limemchukiza sana Zuhura na kuamua kuondoka kwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Nini unamshauri Zuhura kuhusiana na hiki ambacho familia hii ya Diamond Platnumz inakizungumza kupitia dada yao kipenzi ambaye ni Esma Platnumz? Lakini huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba na usirudi kweli na WCB utoke kabisa, kila siku kuachwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umesema kama nani wewe. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake Akisema kwamba hamna kaka aliyetangaza kuna ugomvi. Hamna kaka alitangaza kuna ugomvi nyumbani kabla ya kumuita Sala jukwaani. Hebu tuacheni jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usirudi Zuchu, kaza roho. Huyo Diamond Platnumz una umalaya umemfika shingoni jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie hawa kwa kiki hatuwawezi. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa Zuchu naye anaenda wapi na matunda ya nyota yametumika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dunia hii hamna cha peke yako zaidi ya kaburi. Dunia hii hamna cha peke yako zaidi ya kaburi. Akaweka emoji ya kumshukuru. Oro inioro, Sala ni mzuri, sema basi tu. Mwanamke ukishaolewa ukawa bize na watoto unasahau kujitunza, unafumba. Akaweka emoji za kulia. Simba mpeleke Sala gym alafu aanze kupigwa masaji. Huyo ni binti gari sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba usirudi Zuchu bana, tumechoka, unaenda wiki moja unarudi wiki nyingine. Lakini nimependa sana kicheko cha Esma Platnumz, eti kama chizi kaona ndugu zake. Oh, wanandoa wanapitia changamoto si haba. Media ya familia kweli hii. Wasafi kiki zimewashinda jamani. Lakini hicho kizuchu kiedit tu kiende tu kwa divorce ndo level zake. Simba la masimba atamzeesha bule. Unaambiwa Zuhura aende zake kwa divorce. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.